Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Mtu ambaye aliyokuwa bora biidhnillah ni yule ambaye anapofanya mambo yake anakwenda kama jinsi ambavyo anavyotaraji na kutamani. Sisi huwa tuna maneno ambayo tunasema laisa almuhimu an taisha bal an taisha saidan hamidan. Si muhimu kuwa tu unaishi kwa sababu unapumua, unatembea, unakwenda huku na kule. La, sio muhimu kuwa katika hali ya namna hiyo, bali ni muhimu sana kuishi katika maisha mazuri, kuishi hali ya kuwa kila unachofanya kinafanikiwa, kuishi katika hali ya kuwa kila unachoshika wewe kinakwenda vizuri. Ndio Waswahili wakasema Mwenyezi Mungu akujalie ukishika jani ligeuke kuwa pesa. Maana yake kila unachofanya kikuendee vizuri biidhnillah. Sasa wewe ambaye biidhnillah subhanahu wa ta'ala umekuwa ni mtu ambaye unayevurugukiwa na kila aina ya jambo, ukifanya kazi haina faida na wewe, ukitafuta kazi haupati, na ukipata haidumu, na ikidumu mshahara hujulikani unapokwenda. Basi biidhnillah, sasa unajua ni nini cha kufanya. Hapa mkononi mwangu nina kitu kinachoitwa Munawara. Munawara ni mjumuiko wa vitu saba vilivyo muhimu sana sana sana. Kwanza ina harufu nzuri mashallah, lakini pili, kwa uwezo wake Allah, wewe ambaye unayetaka kuwa na kauli kwa watu, ukisema unasikilizwa vizuri, unapendwa na watu, unachofanya kinafanikiwa vizuri, fukuza nuksi zilizokuandama, fukuza mikosi iliyokuandama kwa kutumia Munawara. Ni kitu kizuri sana. Tunaposema munawaratun, maana yake ni kitu chenye kuweza kutia nuru, ndio maana ikaingia te munawaratun. Atau sio tau, kwa maana sio te inayoashiri alama ya kike, la, kitaalamu tunaita atau. Atau ni te ambayo tadullu ala almubalagha, ikijulisha ya kwamba biidhnillah kwamba hii inatia nuru sana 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 kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua kuna nini humu ndani yake? Kuna mau zamzama, maji ya Zamzam ambayo ni maji bora ala wajhi al-ard, katika uso huu wa ardhi. Lakini humu ndani yake biidhnillah kuna maun lam yatlu alaihi shi'au shams, kuna maji ambayo ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua toka kimeumbwa kisima hicho biidhnillah. Hii ni Munawara. Lakini ndani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuna sarnuj. Tukisema sarnuj ni nau'un min anwa'i shajar, ni aina ya mti wenye harufu nzuri. Kanuni ya mti huo ni kufukuza nuksi, mikosi na mabalaa na kuvuta bahati, kuwa ni mtu mwenye bahati iliyokuwa nzuri biidhnillah. Hii ni mujarrab, jaribu sana kuitumia biidhnillah, alafu utaona muujiza. Yani hii hata ukiitumia kwa kuioga nzuri sana, utaona siku yako namna inavyokwenda kwa uzuri. Ukiitumia kwa kufulia nguo zako ambazo unazovaa siku hiyo na kwenda mahala unapoomba kazi au kwenda katika biashara zako, utaona faraja katika siku hiyo biidhnillah. Kila anayekuona siku hiyo atakuwa anatabasamu. Na tabassam tunasema tabassum kalimatun tayyibatun bighairi hurufin, yani ile tabassam, kutabasam ni neno zuri mno, lakini neno hilo halina herufi, yani neno zuri sana lakini halina hurufu. Sasa takasa mwili wako, tia nuru mwili wako, takasa mambo yako, yafanye kila unalogusa linakwenda vizuri, biashara ziende vizuri, kazi iwe nzuri, mujtamaa wako, kwa maana familia yako na mujtamaa ambao umma unaokusanyika nao, kila mmoja awe anakupenda wewe. Tumia sana Munawara, Allah atajalia kila la khair biidhnillahi alkarim. Swali ni moja, naipata wapi? Katika mazingira gani? Munawara hakuna mahala pengine utapoipata isipokuwa ni ofisini kwetu Jamaatul Khairi Dua Center, katika jiji la Dar es Salaam, Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka manane, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hebu jaribu kuitumia, alafu nawe utasema neno zuri kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala biidhnihi alkarim. Utatupataje? Namba ndio hizo. Insha Allah, Allah atajalia kila la Kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi lkarim. Jaribu sasa, tia nuru mwili wako, safisha mwili wako, alafu angalia jamii yako namna inavyokutamani na kukupenda kwa kila hatua, na namna unavyopiga hatua na namna mambo yako yanazidi kuwa mazuri biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.